Karibu Malula TV.
Jina langu naitwa Dorisi Yotham Kibabi, katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Shinyanga mjini. Leo tumeungana na wajumbe wa kamati ya utekelezaji wazazi wilaya. Tunafanya ziara ya kushukuru wapiga kura, viongozi na wanachama waliochagua wajumbe wetu wa kamati ya utekelezaji katika uchaguzi wa mwaka 2022. Katika ziara yetu leo tumetembelea kituo chenye watoto wenye mahitaji maalum cha Brothers, lakini tumetembelea mradi wa ujenzi wa daraja. Tumeona mafanikio ambayo tumeyapata. Daraja hili likikamilika litawasaidia wananchi wetu kwa ujumla. Lakini katika ziara yetu tumehamasisha kuingiza wanachama wapya, wanachama kujisajili katika mfumo wa kielektroniki, kulipia ada ya uwanachama kwa wakati. Lakini vile vile tumewahimiza kuanzisha miradi ya kiuchumi kwa ajili ya kuisaidia jumuiya yetu na chama kwa ujumla. Siasa ni uchumi. Huwezi ukafanya siasa bila uchumi. Kwa hiyo tunawahamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi waweze kuanzisha miradi ya kiuchumi ya kuwasaidia kufanya kazi za chama na jumuiya. Lakini katika ziara yetu tunakemea makundi ambayo yanatokana na uchaguzi zilizopita. Kuna baadhi ya viongozi wameendekeza kubaki na yale makundi. Tunawakemea kama sisi wilaya kuyavunja makundi, kwa sababu viongozi waliochaguliwa ndio walikuwa ni chaguo la wanachama au la viongozi. Hivyo tunastahili kuwatambua kama viongozi wa sasa kuanzia mwaka 2022 mpaka 2027. Lakini tunahamasisha wananchi wetu na wanachama wa Chama cha Mapinduzi au viongozi kuwaacha viongozi walioko madarakani, hasa wenye viti wa mitaa, madiwani na mbunge aliyoko madarakani afanye kazi kwa uhuru, kwa sababu muda wa kugombea bado haujafika. Kwa hiyo tuwape amani ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kiserikali ya kuwaletea wananchi maendeleo kwa wananchi.
Namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Naitwa Mary Musa Makamba. Mimi ni mjumbe kamati ya utekelezaji wilaya. Sisi tunashukuru sana viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, katibu pamoja na mwenyekiti wetu Afue Mrindoko, katibu wetu Doris ambaye ni katibu wa wilaya Shinyanga mjini, jumuiya ya wazazi, kwa kutuhamasisha sisi kama wajumbe kufanya ziara. Na ziara hii sio kama inaishia hapa tu, ni ziara endelevu. Tunakwenda kata kwa kata, kata kwa kata. Hii leo ni kata kama ya 7, hakuna kulala. Lakini dhumuni ni kukomesha makundi, kwa maana chaguzi zimeshapita. Sisi ambao tumechaguliwa sasa tupo kazini. Na ni kweli sisi ni viongozi mahiri, kwa sababu hatuogopi kusema na tupo vizuri. Mama Samia tunampa big up, mama yetu ameupiga mwingi. Lakini wazazi sasa tuache kuachilia watoto, tuwe makini na watoto, muda mwingi tuwe na watoto. Huu uvunjifu wa maadili sasa ni sisi wazazi, kwa kuwa tuko bize, lakini ubize huo tuangalie kwanza watoto. Nashukuru sana, Mungu ni mwema. Asanteni sana wanangu.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.